Kupitia Planet Bongo pia. Unajua kuna vitu vingi ambavyo washikaji zangu tumekuwa tukieleza hapa kupitia Planet Bongo, na tumekuwa tukizungumza the way ambavyo washikaji zetu wengi wamekuwa wakipendezwa na namna ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia, yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Sasa tumepiga story na Afande Sele kujua upande wake anaona Rais Mama Samia amefanya mambo gani makubwa kwenye jamii kwa upande wake yeye.
Kubwa kuliko yote ni kukamilisha miradi ya kimkakati, hilo ambalo wanasema mnyonge mnyongeni amekosa nini? Hapana, mimi nasemaga mnyonge mwacheni na haki yake mpeni, sababu mkimnyonga haki yake atakula nani? Mwacheni na haki yake mpeni, afaidi hapa duniani. Mama Samia akasimama na miradi ya kimkakati, kwa mfano SGR. Mimi leo niko Morogoro, lakini nyinyi East Africa mkinihitaji nifike hapo kwenu, sitochukua lisali moja nitakuwa nimeshafika, kwa sababu tutapanda SGR dakika 90 nitakuwa niko Dar. Haya ni maajabu ambayo Magufuli na Samia walianza, lakini leo Samia ameyakamilisha mwenyewe. Kama haitoshi, kuna mradi mkubwa wa bwawa la umeme, watu wasisahau hilo jambo, bwawa la Nyerere ambalo sio bwawa lile, ni ziwa. Ni mradi ambao uliachwa na Magufuli ukiwa katika hali ndogo sana, lakini leo Mama Samia kaukamilisha kwa 100%. Umeona bwana, kuna mambo mengi ambayo huwezi kuacha kuyasema, na madaraja makubwa kama daraja la Busisi kule Mwanza. Watu walisema hii Magufuli amekufa itakuwa ni ndoto, hata mimi nililia sana, sasa itakuwaje? Lakini Mama Samia amekamilisha, lakini na miradi mingine mingi ambayo ameianza mwenyewe na kuikamilisha, mfano mabarabara, madaraja. Leo tunazungumzia Mbagala Dar es Salaam, mwendokasi imekamilika, ni mama kakamilisha. Kwa hiyo mna masuala mengine kwenye ajira, kuwapandishia watu salari zao, lakini kuongeza ajira hasa kwa vijana wanaotoka vyuo vikuu kama watoto wetu kina Tunda, kufanya. Mimi mwenyewe hapa ninavyoongea na wewe, barabara yangu ya mtaa ambayo ilikuwa ni sugu, watoto walikuwa hawaendi shule, kuna shule kama tano, ikinyesha mvua inageuka mto, riski ambayo ilikuwa inakuja kuchukua maisha ya watu, umeona eneo kubwa, lakini leo ina lami. Umeona, hiyo ni mtaani kwangu.
Sasa Afande Sele, kwa sababu bado tuko naye hapa, inabidi atuambie kwa upande wake yeye. Kumbuka kuna comment nyingi sana, wasanii wengi wamekuwa wakilalamika na kusema kwamba wao hawaitwi, hawapati hiyo michongo ambayo wasanii wengine wamekuwa wakipata, kwa maana kwamba hiyo michongo kwenda kwenye kampeni. Sasa Afande Sele inabidi atoe comment yake kuhusiana na wasanii wanaolalamika kushindwa kupata nafasi ya kuperform kwenye majukwaa ya kampeni za Rais Samia. Kama wasanii, uchungu wao anauweza akauzungumziaje?
Lakini swala la kusema nani awepo nani asiwepo, nadhani inatokana na msanii mwenyewe kuwa na utamaduni wa kuona kwamba amechangia vipi yale ambayo chama na serikali na mama wanayafanya katika muda wote. Sasa unaweza kuta msanii anaweza kalalamika, mimi sipate issue za chama kipindi hiki, lakini ukimpatia rekodi zake za nyuma, hajawahi kuwa upande huu, hajawahi kusema mazuri ya chama au na mama wakati wa nyuma. Kwa hiyo sasa chama kinatumia yaani msemo ule ule kwamba unayeokota naye kuni ndio unayeota naye moto. Kwa maana waliookota kuni ndio hao ambao wanaonekana sasa hivi wapo, kwa sababu wamekopa miaka yote. Tunafahamu watu wanatukanwa mitandaoni huko, wanasema maneno mabaya, wanadhalilishwa kwa sababu tu wanasimama na chama. Sasa leo hii wakipewa fursa kama hizo, huwezi kuhoji, kwa sababu wanavuna kile walichokipanda, kwa sababu walisimama na chama kabla ya wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo si ajabu kuona leo wako hapa.
Afande Sele mmemsikia hapa akizungumza, si ndivyo? Na jana katika pita pita zangu washikaji zangu nikakutana na clip moja ya Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose PKP, akiwa na Diamond Platnumz, akiwa na Jux kwenye gari pia, lakini Marioo alikuwepo pale. Wote walikuwa wanaelekea kwenye ilikuwa ni birthday ya Juma Jux. Sasa kwenye video ambao walikuwa wamejirekodi wale washikaji, walikuwa wakizungumzia na wakiongelea lile swala ambalo sasa hivi washikaji wengi wamekuwa wakionekana kama wanalalamika sana. Sasa hawa jamaa wao kwenye video yao walikuwa wakiongelea kwamba vijana ambao sasa hivi mmekuwa mkilalamika sana, inabidi mfanye kazi. Sasa in case hujawasikia washikaji zangu, kwa sababu East Africa wewe tuko kwa ajili yako, basi unaweza ukamsikia sasa hivi Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Jux pamoja na Marioo wakisema na washikaji zao.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mechi zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku si wote tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Dimbo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na sifa ya kazi na sifa yetu.
Nasi fanya kazi asile.
Asile.
Ni kazi kwenye down hiyo. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea
Mmemsikia eh? Mmewasikia eh? Usipofanya kazi utaona kila mtu mbaya. Fanyeni kazi jamani, wasanii wenu wanasema fanyeni kazi, si ndivyo?